Tafadhali bonyeza button nyekundu subscribe kisha alama kengele.
Stolash.
Msanii wa nyimbo za injili nchini Tanzania Martha Mwaipaja amethibitisha ripoti ya kutengana na mume wake miaka 2 iliyopita kwa sababu ya usaliti. Akiwa katika mahojiano na Radio Jambo alisema kwamba "I separated with my husband like 2 years ago. I'm not there to try. I have already decided and people cannot be together if they don't understand each other. Many married people nowadays are just living and not understanding each other. You will later find yourself giving birth to kids who don't have grace." Alipoulizwa kama ilikuwa ni kutengana ama talaka, alisema kuwa wameishi na mumewe kwa muda mrefu na unapoona unaenda kuanguka kwenye shimo ni bora tu ujiondoe mapema. Wawili hao walibarikiwa mtoto mmoja ambaye amekuwa ni jukumu la Martha Mwaipaja tangu watengane na mume wake. Anasema, "I have a child who I take care of. I was the one who got myself in and also got myself out. Anyone who knows that person will clap for me. But whoever doesn't know will point fingers at me." Martha Mwaipaja alimshukuru Mungu kwa kumwokoa kutokana na kifo hata usaliti wa mumewe, huku akisema mumewe alikuwa mhubiri na kanisa ambazo alikuwa nazo zimeshafungwa, na kusema kwamba kama si Mungu angekuwa tayari kaburini. Kuna nyimbo zake mbili ambazo alisema alitoa akiwa katika hali mbaya, hakuwa na mbele wala nyuma. Nyimbo hizo ni Nifundishe Kunyamaza na Naiona Kesho. Martha Mwaipaja anawashauri wanawake kwamba endapo wanakuwa katika hatua ya mwisho ya maarifa, wanafika katika hatua ya mwisho kukata tamaa, wasilazimishe, kwa sababu pengine wanaweza wakasababisha vitu ambavyo ni vinaweza vikaleta hatima mbaya katika maisha yao. Cha msingi ni kutokuwa mbali na Mungu.
Stolash.